Katika wimbo wake wa Dereva Kombo, mwanamuziki mtajika Fundi Konde aliweza kuimba kuhusiana na matukio au kisa cha kwanza cha watu kuzama katika kivuko hiki cha Likoni mnamo mwaka 1955, ambapo abiria 12 wenye asili ya Kihindi waliokuwa wakitoka harusi mjini Tanga nchini Tanzania wakirejea humu nchini waliweza kutumbukia kwenye maji, lakini kwenye bahati nzuri mtoto mwenye umri wa miaka 8 aliweza kuokolewa. Baadaye maelfu ya watu na maelfu ya magari yameweza kutumbukia katika bahari hii. Miaka miwili iliyopita tuliweza kuripoti kisa cha mama Mariam Kigenda na mwanawe ambao waliweza kuripotiwa kuwa walizama katika bahari hii. Na si hayo tu, mwezi Januari mwaka 2021 zaidi ya magari matatu yameweza kutumbukia katika bahari hii. Na kila haya yakitokea, kuna watu ambao wamejitolea kwa udi na uvumba kuweza kuwaokoa wale ambao wanazama. Yule ambaye atatupambia makala yetu ya leo ya Shujaa wa Wiki ni mmoja wa wapiga mbizi ambao wamehusika pakubwa na visa kama hivi, na yeye si mwingine bali ni Moses Sila Owago.
Teremka kama unavuka. Kazibwazibwa kama
Baada ya muda mrefu tumeweza kumsaka na kumpata Moses Sila Owago almaarufu Musa Diver, na kwa sasa tutaka tutuelezee kuhusiana na kazi yake ya kupiga mbizi na kuokoa wale ambao wanatumbukia baharini, na vile vile atupashe tu kuhusiana na changamoto anazopitia katika kazi hii aliyoichagua. Labda tuanze kutueleza tu Musa ni nani kwa wale ambao hawajui Musa.
Wale ambao kwa jui Musa, Musa ni mimi ambao ananiona hapa mbele ya runinga hapa.
Naam.
Mimi ndio Musa Diver, kwa jina maarufu ni Musa Diver, kwa full name Moses Sila Owaga.
Naam.
Naam.
Kwa kuwa nataka kujua labda huu Musa alienda shule, alisomea kazi hii ya kupiga mbizi ama hakusomea, alipata tu kutoka kwa watu ama ni kazi ambayo alirithi?
Hii ni kazi ambako nimerithi, ambako ni talent yangu kabla tangu ni mdogo na miaka 6 naanza kupiga mbizi.
Naam.
Baadaye dakika mwisho mwisho nishakuwa kwa mtu mzima na kama miaka 18 hivi nikaanza kusafiri na meli za Korea. Hapo ndo nilipata ujuzi zaidi.
Hivyo ukiwa na miaka 8 ulikuwa unasafiri hadi Korea?
Nikiwa na miaka 18, sorry, kwa miaka 18, unaona, nilianza kusafiri na meli za Korea.
Naam. Yeah. Ndipo ukapata ujuzi pia wa kupiga mbizi.
Ndio nikapata ujuzi pia.
Yeah. Na labda ni kitu kipi kilichokuvutia zaidi kuna kuwa ni shughuli ambayo utaifanya maisha yako yote?
Kitu ambacho kulibidi sasa kinipatie motisha ile Mtongwe Ferry ilivyozama na watu, na kiangalia uokozi sikuwa na kisasa, nikakuta hapana.
Hebu tukumbushe, ilikuwa ni mwaka gani, ilikuwa saa ngapi, ilikuwa vipi, alafu wewe ulitokea vipi alafu ukaweza kuhusika na ule uokozi?
Ilinipata baharini. Mtongwe Ferry kulingana na ile ajali ilikuweko, sio makosa kwa dereva, makosa kwa abiria. Maana ile feri ilikuwa ni ndogo. Sasa abiria pia akija kiingizwa kule ndani, wataki kuingia ndani kule. Wataka kae kule juu ya mlango kwa nje. Sasa nje ya mlango wataka kuingia ile side nyingine, wataka kuingia ile side ambako feri kija kiegesha, watoke mara moja na kwenda wakajazana upande mmoja na wakajazana juu zaidi ya kule chini kwenye bottom. Sasa ile baada ya feri kutoka ikawa inalala ubavu hivi, ilitegemea kwenye pantoni. Sasa baada ya kutoka ikabidi ile control ikawa hakuna, ndio ikalala kabisa ile ubavu na ikazama na watu.
Bila shaka iliwa watu wengi, zaidi ya watu 200 waliweza kufariki kutokana na kivuko cha Mtongwe. Je, uliokoa vipi? Ulikuwa na miaka mingapi wakati ule na ulikuwa wapi?
Wakati ile kwako ni mtu mzima ambao kwa na miaka ya kuhesabu 20 na naona elekea 30 kwa ufupi.
Kando na Mtongwe Feri, tunajua kumekuwa na visa vingine kadha wa kadhaa, si kadhaa. Labda waweza tudondolea tu visa hivi ambavyo umehusika katika uokozi katika kivuko hiki.
Kuna kwanza, kuna nyingine ilitumbukia gari ilitoka hapa Bamburi Cement. Hapa hapa Bamburi Cement hapa. Kuna gari ilitokea kule juu. Na kati hiyo ndio mwanzo mwanzo zile pirates zinashikwa na meli zinashikwa na mapirates wa Somalia kule. Ndio mwanzo mwanzo zinaanza kushikwa na Somalia ni pirates zile meli. Baada ya kushikwa zile meli, sasa baada ya kuja huku kuna waandishi wa habari, kuna watu wa serikali kuja kuangalia hii meli iliyoshikwa na pirates kwa miaka mzima imeachiliwa, sema kuja hapa Mombasa. Kuja hapa Mombasa kama kuja banka kuweka mafuta na chakula. Sasa kuna gari ambayo kuleta maji katika ile meli. Ile gari kuleta maji katika ile meli hapo Mbaraki ilifeli brake. Kufeli brake ilikaja moja kwa moja ikagonga ile bimu ya kufungia meli, ikaingia ndani ya maji. Kuingia ndani ya maji sasa hapo ndo nikawa maarufu. Hizi zingine kwa kuja nikifanya watu wakaja nijua vizuri sana. Kuingia ndani ya maji sina oksijeni yote. Unaona? Nikija nifika pale kwenye nini, kwenye wafu pale kakuta zile bubbles ndo Zinakuja juu. Na ile gari wako ni tanka hii ya kubeba maji, kazi ile bubbles zinakuja juu, lakini ambayo gari iko chini kule. Sasa watu wamezubaki angalia ile gari. Mimi ilibidi nikatoa viatu na socks pia, hata nilishindwa kutoa socks. Viatu na trouser ndio nilitoa peke yake, t-shirt ya juu nikawa nimebakia nayo. Nikaruka ndani ya maji bila oxygen yote. Nikaingia paka chini kule kwa ile gari yule. Kamtoa driver chini, kaja naye juu. Kuja naye juu mwingine akaniambia kuna mwingine wa pili. Mimi nilimwambia ndio yule mliompata pale ni size yangu, siwezi kurejea mara pili. Yule uliompata ndio size yangu. Unaona?
Naam.
Sasa wameiona.
Kuna jamaa KPA aliingia na Probox ndani ya feri, feri ikawa inaegesha ng'ambo ile hakuna, ilikuwa kwa mwisho mwisho wa feri huko. Sasa baada ya feri kushuka, magari kushuka, yeye baada ile gari kwa kwenye parking, kumbe ilikuwa kwenye reverse. Sasa ile kuiwasha tu ile akija kwa accelerator, gari kaja nyuma. Kija nikifika pale, nikija pigiwa simu, nikiija pale kakuta gari already iko ndani ya maji. Na giza nao pia inaingia. Naambiwa gari iko na watu watatu. Kuna mama, mtoto na wao baba. Kija nikifika na ile gari kwa imesukuma na maji mpaka imeingia kwenye channel. Ambako sasa pale atakuja kuingia ni kama mita 60 hivi kuingia ndani. Na baada hapo hapo mimi pia nikaenda pale na boti ya Kenya Ferry, nikaingia ndani nikapiga mbizi, baada ya kupiga mbizi bahati nzuri nikapata pick up kitambo sana ambako shamaliza sijui karibu miaka 10 na hivi. Nikamwambia position hii sio. Nikaenda position ya pili, nikija nikipiga mbizi ndio nikapata hii gari. Kupata hii gari, nikapata driver ndani, nikamtoa driver, lakini wa pili, wa tatu sikuona, alikuwa kwa huyo driver peke yake. Lakini umati wa watu wakasemekana kuna mama na mtoto na baba, watu watatu. Lakini nilipata mtu mmoja peke yake. Baada hiyo tukawa na hiyo kisa huyu Mary Kigenda, nikapigiwa simu kwa kuna gari imeingia ndani ya maji pamoja na mama na mtoto. Nikaja paka hapa. Nikija nikifika hapo, kaambiwa position ni wapi? Kaambiwa position ni hapa. Position ni hapa, sawa. Tukakutana na familia pale, katupatia ile kazi. Sasa kuna kazi ya kutoa mwili na kuna kazi ya kitu ambacho tunaita salvage. Sasa hii salvage kwa watu wengi hawaijui ni salvage ni nini. Unaona? Maana salvage tunatumia bidhaa zetu, vifaa vyetu vya kutoa ile gari ndani ya maji chini. Na kuna baluni ambayo tunatumia, kuna oxygen ambayo tunatumia za kwenda kujaza baluni chini ya maji ambayo inahitaji mapeni. Tukaingia ndani ya maji, tukaanza ile operation. Kwa tuna vifaa vyetu zote mpaka generator ile ya kujazia upepo. Tukawa tuko nao pale. Tukaingia siku ya kwanza. Kuingia siku ya kwanza zile position kwa tunazitafuta. Na kuna design ambayo sisi tuna ujuzi wa kutafuta ndani ya maji. Kama kuna kiza, kuna tochi ndani ya maji. Unaona? Ikawa kuna tochi pia kuna jinsi ya kutafuta ambayo ndani ya maji. Kuna plan A mpaka Z mpaka kuanzia A mpaka Z.
Je, kazi hii ya kupiga mbizi umefanya tu katika eneo la pwani ama pia umefanya nje ya pwani?
Kazi ya kupiga mbizi imefanya eneo nyingi sana. Nchi za nje nimezifanya ni kazi ya kupiga mbizi. Nikazidi kupata ujuzi. Nimeenda mpaka London nikapata ujuzi London. Area Korea Kusini nimepiga mbizi huko. Hapa Sharjah pia kuna meli ambako nafanya kazi, maana upande mwingine pia ni baria. Kuna meli niliajiriwa hapo ndani, ikai meli packing shaft yake ilikatika.
Naam.
Ikai inazama. Sasa uzuri wenyewe kwenye chombo zile za meli mimi nikiingia ndani kama diver, kuna kazi zangu za ndani ya maji.
Naam.
Sasa nilimwambia yule owner nataka chupa diving cylinder kama 4 hivi zikae standby tu hapo kwenye meli. Unaona, kwa kazi zile zangu ndogo ndogo. Sasa uzuri wenyewe zile diving cylinder kwa niko nazo na kwa nishazifili upepo. Ikatokea hiyo disaster, kutoka disaster meli inakuwa kisha load kabisa kuna kuja zake Ajman, ni kwa kuna kuja area Somali.
Ajmani ukienda Dubai, ukienda
Ukienda Dubai, sasa kuna kuja paka hapa Somalia ambako kuna sehemu ambako tunaita Mogadishu. Unaona? Na wakati hiyo Mogadishu kwa imepamba moto. Na bomu zinapigwa kama mchezo. Sasa ile ugaidi, visa vya ugaidi.
visa vya ugaidi.
Sasa huko tunapeleka chakula huko. Sasa hiyo meli na pia kapata disaster ikawa ya zama. Na hiyo sehemu huko ni sehemu moja hatari sana. Maana kuna mapapa, kuna sea snake wale, lakini sasa uzuri wenyewe ndani ya maji ukija ukiingia wewe usiwe muoga. Uwe na roho kama chiriku. Unaona?
Chilikuwa na roho kubwa ni mdogo.
Na roho kubwa na ni mdogo. Mpaka uwe shujaa na usiwe na uoga. Kwa kuna uoga ndani ya maji huwezi fanya kazi zako. Sasa mikoba yangu hii huwa niko nao bavuni anytime disaster za kutokea.
Sasa hii nini?
Hizi tunaita fins. Kwa Kiswahili tunaita miguu ya bata. Unaona?
Naam.
Miguu ya bata. Sasa hii ukiko nayo kwenye maji, hata kama current ni ngumu, ukija ukipiga tu moja mbili unateleza. Na uko na speed.
Naam.
Unaona, kufanya kazi zako.
Hauwezi zama na hii.
Huwezi zama nazo. Sasa hii hiyo finsi tunaongezea na hii kwa tunapiga mbizi chini.
Kuanzia mita 10, 15 mpaka 60 mpaka 70. Hii inaitwa regulator. Nafunga hii regulator na ile diving cylinder ndo naingia chini ya maji. Sasa hii regulator hii ndo napumua nayo
Naam. Sawa.
ndani ya maji.
Haya.
Na tukienda ndani ya maji chini, mimi ni mali ya Mungu. Mpaka nipige bisimla kama unachinja kuku. Maana sasa kule kunapotea pato, naweza kwenda na ukaenda kabisa.
So lazima pia kuchinjwe pale, lazima.
Upige bisimla kama unachinja kuku, umeshajitolea wewe uzima wako na ulimwengu.
Lakini si ati unachinja.
Sio tunachinja.
Naam.
Ni kuingia ndani kule, uzima wako na ulimwengu, unaona, unamwachia Mwenyezi Mungu. Ziko wengine ambao wana believe kafara zile zinafanywa, lakini kisisi kimimi mwenyewe zile kazi zangu zote ambazo nafanya ndani ya maji, nikija kufanya ndani ya maji huwa hakuna kafara yote ambako natoa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu chai. Naam.
Shukran.
Kisha nakuona una sijui mwavuli.
Hii sio mwamvuli, hii tunaita snorkeling. Ngoja nitoe kofia yangu kidogo.
Haya. Kwa wengi wanafikiria Musa ni kijana sana.
Musa ni mzee, lakini mzee kijana, bado yuko chonjo, nguvu zangu bado niko nazo. Sasa hii ukiwa una
Si wa kufia safarini.
sio kufia safarini, hata ukiniweka arena mimi na wewe hapa tutaenda ulingo paka utashangaa.
Naam.
Sasa hii tunaivaga namna hii. Hii ni mwenzake regulator, hii regulator, hii ya chini ya maji, hii ni ya juu ya maji ambayo unaweza kuweka hapa na huko na unapiga finsi zako.
Haya, kuna zingine ambazo unaweza penda.
Kuna zingine ikiwa umepiga mbizi, kuna giza ndani ya maji. Kuna tochi, wengine wanauliza kuna tochi ndani ya maji pia inawaka. Hii tochi iko ceiling hii. Ni diving torch hii. Unaona? Ikiwa kazi zetu za usiku au mchana, ukija ukiitwa mpaka umejiandaa. Sio umeitwa tochi iko wapi? Kuna giza, a. Tochi iko hii.
Naam. Kisa kingine sijui kama ulikuwa ni wewe ulihusika, kuna ndege ambayo ilianguka Nakuru. Sijui kama ulihusika katika.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu alimpatia hekima, na mimi kazi zangu kuja nikizifanya nafanya kwa njia nguvu za Mwenyezi Mungu, sio nguvu zangu. Na ile hekima yangu na bidii yangu Mwenyezi Mungu pia ananifungulia njia yake. Saa 6 nimeshapigiwa simu, saa 9 nataka na airport. Na niwe na wenzangu shatayarisha kwamba kuna kadi disaster imetokea.
Na maswali machache tu ambayo yamesalia, labda maswali mawili. Swali langu ambalo nilikuwa nataka kujua, labda ni kisa kipi ambacho unakumbuka hadi leo unasema hiki kingekumaliza uhai wako?
Sasa kisa ambaye ingemaliza uhai wangu, kuna hii helicopter ya Lake Nakuru. Maana kuna changamoto nyingi sana. Tumefanya hiyo operation kwa siku 29. Na ile maji kwako ni sewage ambako sio maji mazuri, tukapigwa paka na mwiba. Tumbo linakata, tunaharisha na kesho tunarudia ndani ya ile maji. Na maji yenyewe ni machafu ambapo ukikula sima huwezi kuosha nayo mikono. Lakini ibidi tupige mbizi katika zile maji. Na huku tumepatiwa sheria kali na serikali, hiyo operation hakuna kuisha mpaka ndege ipatikaniwe. Unaona? Tukatafuta helicopter mpaka kuna changamoto, Tukaambiwa unataka nini? Maana kwa serikali yote disaster kwa kiko pale. Nataka backup. Sasa ile backup kwa kuna mwindi mwingine pale. Alikuja pale akaangalia ile nini ile bahari baada ya siku 20 hivi. Alikuja akaangalia pale akasema atakuja hapo na vifaa vyake vya kuangalia vya kulocate ile ndege. Tukajiuliza kwa sisi kwa hizo siku 20 na ambazo tutafanya ile kazi, huyu mwindi akilocate ile ndege sisi tutapata nini?
Mkajitahidi sababu
Tutajitahidi sasa. Unaona? Sisi tutapata nini? Maana sisi tulikuwa kwa madeva kujitolea ile disaster. Sasa disaster yenyewe kuna kitu ambacho salvage. Sasa sio salvage tena, disaster kutoa ile mwili ndani ya maji, lakini sasa ni salvage kutoa kile chombo. Na kupata kile chombo ni salvage. Sasa huyu mwindi akasemekana yuko na GPS ambayo atafanya nini? Ile GPS ambayo inashika metals zile chuma ambazo ziko ndani ya maji, atakuja nayo. Tukamuuliza huyu mwindi akija fanyia kazi, itakuwaje sisi? Naomba sisi katika madiver tutapata 100,000 moja.
mtambulia patupu.
100,000 moja yule apate 3.5 million. Tukasema hizi zuru pia sisi tushachoka na ile maji. Wacha tufanye, tuendelee mbele na kazi. Kama bahari kubwa in the ocean ndo napiga mambizi, unaona? Nikiebua vitu kwa nyingi nyingi ndani ya maji nikitafuta, itakuja kwa hii. Nikasema acha ni change plan C. Unaona? Nikaanza sasa kuvuta towing ndani ya maji kama breakdown, kupiga breakdown. Kazi kwa boti mbili, nafunga huku na huku na kamba nimeweka chini, sika tunavuta sasa. Unaona? Sasa nikija kiangalia huku nishaweka maki yangu ya miti, huku nishaweka maki yangu ya nyumba. Sasa zile boti naambia lenga hapo hapo. Tunavuta, tukimaliza tunaacha makboya zetu pale. Unaona? Tunavuta, tunafanya kuvuta. Unaona ile kamba. Sasa ikishika gogo, mmoja anapiga mbizi chini, anaangalia nini ambacho tumeshika ni gogo hii. Tunatatua ile kamba.
Hivyo kwa kifupi tu ilikuwa ni hatari aje, ilihatarishaje maisha yako?
Kwako ni hatari kulingana na ile maji ni machafu.
Na tushiko paka na mwiba, na ni maji mengine ambayo ukizidi kukata kija kipimwa sasa na kwako, naomba hata serikali iende kachukue ile maji ipime. Ni maji ambayo uko katika maisha na ile ya afya ya binadamu hailingani kabisa.
Naam. Swali langu la mwisho tu nataka kujua kwa haya yote ambayo umefanya, wengi wanatarajia tutamwona Musa tajiri sana, bilionea na pesa za kutosha. Je, hali ni hivyo?
Sasa namshukuru Mwenyezi Mungu. Utajiri wangu umepata kwa Mwenyezi Mungu. Ni thawabu. Unaona ile kuombewa. Nishaombewa paka na maombi ya Kimasai ndani ya maji. Kuna Masai wawili aliingia ndani ya maji, wakaniambia wataka nini? Niambia nataka thawabu. Wakaniuliza dhahabu. Masai anakuta na mtu mwenye dhahabu kwake. Nikamwambia thawabu. Maana nikiangalia ni mlalaji hoi ambako ni mwenzangu ambako nao kuuza makamba na viatu. Nikamwambia nataka thawabu. Wakaniambia kuna wasiwasi, tumefanyia kazi nzuri sana. Na kuna changamoto, maana wawili walikufa kimpigo hapo Fort Jesus. Unaona? Ile kufa kimpigo nikatafuta kwanza nikampata, nikasema la, huyu wa kwanza nishampata, huyu wa pili nisipompata itakuwaje? Changamoto ambayo nilipata nayo. Nikafanya bidii mpaka Mwenyezi Mungu naye mpaka nifungulia njia nikapata wa pili. Kupata wa pili nikamleta. Masai anauliza wataka nini tukusaidie na nini? Naambia mimi yangu ni thawabu. Nilifanywa maombi baada ya 1 week Masai. Sasa mimi yangu ni maombi ya Kimasai. Na kuna shukuru Mwenyezi Mungu. Haya mengine nilivyofanya pia nilifanya pia nikajulikana nchi nzima ambako London niliitwa na Elizabeth Queen.
Hata mimi nikakujua.
Mpaka wewe pia ukanijua.
Naam.
Nikatokea kwenye mitandao mingi sana. Na kule tuliambiwa uende na suti ya navy blue. Hiyo suti niliyovaa hata mtoto wa Queen ukunipatia ile award. Na amekonda, mimi kwa jasho linanitoka na kulingana kwa ile sehemu ya joto nikaonekana huyu jamaa vipigaji suti huyu ni mtu ambaye ataipasua mtu na pesa zake.
Utaipasua hii.
Kumbe mlalaji hoi ambako mwenyewe nalala kwa mama ntilie ndo nala, hata chai yangu ndo hii hapa.
Naam, shukran Kazibomba Musa. Wanasemao husema msafiri ni aliye bandarini. Tukiwa bandarini hapa tumekuwa tukizungumza naye shujaa wetu wa wiki hii ambaye ni Moses Sila Ogo almaarufu Musa Diver, akitupambia tu makala haya na kutuelezea jinsi shughuli yake nzima imekuwa miaka mingi tu aliyoishi humu duniani akiwa anashughulika na maswala ya kupiga mbizi.
Hello, my name is Washington Akaranga. My sign name is this. Today's topic is animals. Sheep, sheep. Goat, goat. Rat, rat. Lizard, lizard. Bird, bird. Cat, cat.
This is KTN.